Yes, inakuwaje, mambo vipi? Naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe basi naomba subscribe kwa sababu itakusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila itoyo leo. So bila kupoteza time, leo nitakwenda kuelezea namna ambavyo tunatakiwa tutumie doubler katika vocal zetu, kwa sababu imekuwa ni plugin ambayo imewasumbua baadhi ya watu katika kuitumia. So nitakwenda kuelekeza exactly matumizi ya doubler katika masuala mazima vocal. Unajua doubler ni muhimu sana katika kuitanua vocal. Inasaidia sana katika kuifanya kufanya vocal ikae na kuwa na body, yani kuwa na ile, nikisema body ya ni lugha yenyewe ni body, yani vocal kuwa na body, vocal kuwa na inakuwa na stereo, yani vocal inakuwa na left and right, lakini actually inakuwa haitoki uisikii, lakini katika music inakuwa kuna kitu inaongeza, sawa. Ndio kazi ya doubler, kuipa vocal stereo. So doubler hauwezi ukaitumia hapa. Mara nyingi sana doubler tunatumia katika group la effect, na nilikuwa nimeshaelekeza namna hadi ma group effect na nini. Kwa hiyo doubler mara nyingi tunaweka katika mfumo wa group ya effect hii hapa doubler. So pia doubler kama hujui inapatikana wapi katika Waves, inapatikana katika option ya modulation. So utakwenda hapa katika upande wa doubler stereo, usiweke mono wala mono stereo, weka doubler stereo kwa sababu tunataka tupate zile changes katika vocal zetu. So hii ni kama stereo yeah, inaleta kitu kimoja kugawa katika left and right, lakini bado pia kinakaa center. So tunatumia katika group la effect kwa sababu tunakuwa tunahitaji kupata ile balance ya kwamba tunaweza tukaongeza katika kile kiwango ambacho tunataka sisi, au unaweza kupunguza pia katika kile kiwango unachokitaka wewe, sawa. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni tutaweka katika group pia. Sasa hapa nilikuwa nimeshaelekeza namna ya kutumia hii, okay? Nikashaelekeza namna ya kusend vitu katika group. Nafikiri kama unatumia Cubase namba 5 nilikuwa nimeshaelekeza namna ya kuadd hizi. Ya, kwa hiyo mimi natumia Cubase namba 12. Sasa wewe usijali kwa sababu matumizi ni yale yale. Utakachofanya utatia doubler, utaihadi huku katika group la effect. Alafu baada ya hapo mambo yatakuwa vizuri. Samahani, nimechomeka simu yangu kwenye chaji katika laptop yangu, ndio maana ndio ifujo kwa sababu chaji kuna sehemu nimesahau, kwa hiyo utaniwia radhi. So tukishaweka hapo basi tusikilize kwanza vocal ya msanii wetu before ya kutumia effect. Alafu then baada ya hapo tutakuja kuangalia katika effect itakuwa na sound vipi, tusikie kidogo.
Mama leo nitakukula.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne. Me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for. Baby I love, I never hate you. Wewe utanikula, wewe utanikula baby.
Okay, so hivyo ndo jinsi ilivyo. Tutatumia vocal hiyo katika kuelekezana kinagaubaga cha leo namna jinsi ya kutumia hiyo doubler. Sasa tutasolo hii vocal peke yake ili tuweze kwenda sawa. Tutaongeza doubler mpaka mwisho wa phone, kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea.
Ya utanikula na kupenda sana.
Yeah. Bana sioni doubler.
Ya utanikula.
Okay.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane wana. You give me attention, give me a champagne.
Okay.
Mimi na wewe.
So tutaitia hapa katika group hii hapa. So tunaongeza mpaka mwisho, utasikia jinsi ambavyo inaleta effect.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, Give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't playful, baby I love.
Unaona kama sauti zinakuwa nyingi eh? Ya ndo kazi ya doubler kufanya sauti sometimes unasikia zinakuwa ziko nyingi, lakini actually zinakuwa ni sauti ambazo ziko kwenye hali ya stereo, inaleta left and right kufanya sauti kuwa na nguvu zaidi. Ya kwa mtu msikilizaji anapokuwa anasikiliza anakuwa hasikii kama kuna left and right, lakini anakuwa ana enjoy, unajua. Yeah, so ni kazi ya doubler.
Ya utanikula na kupenda sana.
Hasa hii huwa hatuweki nyingi, tunaweka kwa kiasi tu. Kwa mfano hapa mpaka mwisho ina maana ni 6. Mara nyingi tunaweka hapa kwenye kipimo cha asi 25 mpaka kwenye asi 22 hapa ndo mara nyingi tunatumia, kwa sababu ikiwa nyingi ina vocal inatoka katika ile uhalisia wake. So na vocal yetu hatupasi kuitoa katika uhalisia wake, tunapaswa kuiacha katika uhalisia wake, ndio maana tunaweka kidogo.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't playful, baby I love, I never hate you.
So hauwezi kusikia, na pia huwa tuweke effect mpaka usikie. Okay? Actually mixing ni mkusanyiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo baadaye vinakuja kuleta matokeo ya kitu kimoja. Okay?
Ya utanikula na ya utanikula na kupenda sana.
So ukiongeza hasa hapa kunakuwa kuna effect nyingi sana. Lakini mimi ningekushauri effect ya kutumia ukifika hapa, naenda kwenye effect ya basic doubler hapa. Ya, tumia hii, ni nzuri sana. Achana hizo zingine zote zitakuchanganya. Hii ni ndio simple way ambayo nakupa.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't playful, baby I love, I never hate you. We utanikula, we utani.
Okay, hivyo ndio jinsi inavyokuwa. So doubler inasaidia kufanya vocal zetu ziwe na punch, kuzipa vocal zetu ile stereo ya hali ya left and right, kwa sababu kuna kitu kinakuwa kinaongezeka katika vocal zetu ukitumia doubler. So doubler iko inatumika na maproducer wengi, maproducer wakubwa wote lazima watumie doubler, okay? So kama hauna hizi waves ambazo zina doubler, tuwasiliane, utapata pia. Okay. Yeah. So hii ndio package ambayo nitaka kukuelekeza ndugu yangu siku ya leo. Yeah, pia ningeongeza labda kama utakuwa unahitaji Autotune Pro namba 10, pia tuwasiliane. Ipo hii, unaweza ukaipata kama pia utaitaka. Autotune zinatoka mpya na hii ndio ya mwisho Autotune namba 10. So kama hauna, please tuwasiliane katika namba ambazo nitakuwa nimeziweka hapo mwisho. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo doubler inatumika. Kama utakuwa hujaelewa, acha katika comment. Kama pia umeelewa, acha chochote katika comment, like, share please, kadiri ya wewe unavyoweza. Chini kitu kidogo ambacho nimeandalia siku ya leo. Okay, so anapatikana kupitia namba zifuatazo. Okay. Ya, hizo ni namba ambazo zinapatikana kwa wale ambao mko Tanzania na mikoani, mtatumia hii. Na kwa wale ambao mko nchi za nje ambazo hamwezi kunipigia, basi unaweza kunicheki WhatsApp kupitia namba hizi na ukanipigia WhatsApp tukazungumza kupitia namba hizi. Okay? Mimi sina ziada, ni Talent, tukutane tena katika masomo yanayofuata. Nikutakie mafanikio mema katika harakati zako. Chao.